Sisi tunasema kazi yetu kubwa ni kufanya nini? Kusikiza nini? Kusikiza Wakenya ama kusikiza ground. Si namna hiyo? Kufanya nini? Kusikiza ground.
Nasikia wengine wakisema pale ya kwamba ati chama cha DCP ni cha ukabila. Sijui kama walikuwa na dakika kuangalia wale viongozi waliteuliwa kuongoza kile chama. Pale hakuna ukabila, chama ni cha Kenya na sisi zote tuko pale ndani. Ile tunasema ni kwamba kama party leader ni wa kabila fulani, haimaanishi hicho chama ni cha hiyo kabila. Chama hiki cha DCP ni cha Wakenya wote na watu wajiunge. Na sisi tuko ndani ya hicho chama, kwetu ni Nakuru na Nakuru hakuna wakabila, huko ni kabila zote na tuko ndani ya hiyo chama. Kwa hivyo mwenye anasema ni chama ni cha ukabila ni mtu ameshindwa na kazi, au wao wenye kusema hivyo ndio tunataka kufukuza kwa hizo vitu wamekalia. Kwa hivyo tunapiga kengele, 2027 inakuja, wajipange, wahame, waachie watu wenye wana nafasi ya kufanyia wananchi kazi, wawafanyie kazi. Tuko hapa leo sehemu ya Gashembe, Njoro, kushikana na rafiki yetu Ken ambaye alimpoteza baba yake. Tuko hapa leo kuzindikisha baba yake, mzee ambaye amefanya kazi mingi sana kwa heshima, na ndiposa tuko hapa leo kumpa safari yake njema ya mwisho. Hii sehemu ni sehemu mzuri sana, iko ardhi mzuri, wakaaji wa hapa ni wakulima na kazi nyingi wanafanya kulima viazi, kulima karati na wanafanya kazi kwa bidii. Lakini hawa watu wako na shida sana, manake miaka nenda rudi hawajawahi pata title za mashamba yao. Tunaomba serikali, haswa wale viongozi walikuwa pale Aremi juzi kupiga kelele hapo. Badala hiyo kelele mlikuwa mnapiga hapo juzi, kujeni mshughulikie wananchi, muwapatie title zao. Badala ya kwenda kusema ati kiongozi wetu Gachagua anatengeneza chama cha ukabila, kujeni mshughulikie hawa wananchi, muwape title zao. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali, either mpe hawa wananchi title ama muwaambie mara moja hawawezi wapata hizo title zao. Manake hakuna haja kurudi miaka nenda na watu hawajawahi pata title za mashamba zao. Jana pia tumezindua chama chetu pale cha DCP na tunaomba wananchi wajirejeste kwa hicho chama. Alama yetu ni masikio, sikiza wananchi, ama kwa umaarufu sikiza ground. Tunaomba watu wa Nakuru mjirejeshe kwa DCP. Hiyo ndio chama tutatumia kwa uchaguzi unaokuja, na natumai kila mtu ako hapo. Jana naona watu wamejaribu kwanza kuresign kwa ile chama ya UDA, na tunaomba wakiresign wanarejesta kwa ingine chama mpya. Mimi kwa majina ni CPA Geoffrey Gitau Mwangi, kwetu ni hapa Njoro, na mimi ikija uchaguzi wa 2027 nawania kiti cha ugavana kwa hii eneo la Nakuru County.
Kwa familia ya ndugu yetu, wahubiri walio hapa na waombolezaji. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Gitau Mwangi, kwetu ni hapa Kamwaura. Mimi ni mtu wa Njoro na tuko hapa leo kushikana na familia, kushikiliana nao tukimzindikisha ndugu yetu Ken. Amekuwa rafiki yetu, tunajuana naye vizuri. Wakati tulianza safari za kwenda Wamunyoro, wakati tulianza safari za kupatana na kiongozi wetu Gachagua, tumekuwa tukimpatana na Ken. Na ni asanti sana, amekuwa akitusaidia, na ndio tukasema leo pia lazima tukuje tushikiliane na yeye na familia pamoja. Kwa hivyo tuko hapa leo kushikiliana na familia na wakaaji hapa tukimzindikisha ndugu yetu. Na pastor ulinena vizuri ukasema tuongeleshe wenye wako. Tuongeleshe wenye wako, na tutafanya hivyo kidogo, lakini kwa utaratibu, tukijuaga pia kuna watu wako na majozi, kuna watu wameachwa, na Mungu atawafariji. Mimi natoka kaunti jirani yenu ya Nakuru, na tumesema panapo mapenzi ya Mungu ifikapo 2027 tumejitolea kuwa gavana wenu ifikapo hiyo wakati. Ile tu jambo ningetaka kusema ni kwamba viongozi wakuwe watu watulifu, waache kutuambia uongo. Juzi kulikuwa na viongozi pale kwetu Njoro, Aremi, kuja kushikiliana na zile familia zilipoteza watu kwa ile ajali ilikuwa pale. Nao viongozi kitu kubwa sana walifanya ni kuturudisha kwa siasa ya miaka 30 iliyoishi, kutuambia ya kwamba ukiingia kwa hii chama ati unaanza kuleta ukabila, ati ukiingia kwa hii chama unaanza kuleta mzozo na vita. Nyinyi ni watu mmeishi hapa kwa amani, nyinyi ni watu mmeishi na majirani yenu kwa amani, pia pale kwetu tumeishi kwa amani. Shida tuko nao ni hao viongozi na ni hao sisi tunataka kusukuma nje. Sisi hatuna shida na majirani wetu, tuna shida vile tunaishi. Sisi tunaishi kwa amani na tunajua kuishi pamoja. Shida yetu kubwa sana ni hao viongozi. Manake hao viongozi wamekuwa ni watu wa uongo. Hii area imekuwa na shida ya mashamba, mataito. Miaka nenda, miaka rudi. Kwani kazi ya kutoa title imekuwa tu ngumu sana? Watu waambie kama ni government policy, watu wasipate title, turidhike. Kuliko kututanganya hii serikali tutatoa, ingine tutatoa na hakuna. Kazi ya kutoa title ni rahisi. Kwa hivyo watu watuambie ukweli, ni government policy shamba zisipate title ama ni uzembe wako nayo wanashindwa kutoa. Wakaaji wa hapa, kazi yenu ni rahisi, ni kusaidiwa na serikali muweze kujifanyia kazi yenu. Muko na bidii, nyinyi mnajua kulima. Kazi ya serikali ni kidogo, kuwatengenezea barabara na kuwasaidia kwa kilimo. Ndio maana mjifanyie kazi. Mimi najua wengi ni majirani wetu hapa Njoro, na wengi ikifika hiyo wakati mtakuja kushikiliana na sisi, manake tumesema ile area yetu ya Njoro na Nakuru County kwa jumla mpaka tubadilishe, ndio tuweze kuweka hospitali, ndio wamama waweze kujifungua huko badala ya kwenda ng'ambo. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya na tunatumai Mwenyezi Mungu akitusaidia tutaweza kufanya hiyo kazi. Asanteni sana, Mungu na wape rehema, Mungu apumzishe ndugu yetu pahali pema peponi. Asante. Jana tumekuwa pale na tumezindua chama yetu, na sisi tunasema tuko kwa chama ya DCP. Ama nyinyi hamuko hapo? Ndio nisiongee zaidi. Hamuko hapo? Wamunyoro finally imekuwa DCP ambayo ni Democratic Citizen Party. Na sisi tunasema kazi yetu kubwa ni kufanya nini? Kusikiza nini? Kusikiza Wakenya ama kusikiza ground. Si namna hiyo? Kufanya nini? Kusikiza ground. Kwa hivyo leo kwa taadhima na kwa heshima mingi ningetaka kumwalika kiongozi mmoja wa hiyo party ambaye ni Deputy Secretary General na ambaye ni ndugu yetu Ole Kamwaro atuongoleshe. Pigieni makofi tafadhali. Asante.
Dog Hope kutoka kule Narok. Nafanya kazi chini ya Askofu Dr. Jackson Sotoka. Na tunasema pole sana kwa familia yote mbili, tunaleta pole zetu. Mungu wa amani awape nguvu.
Asante. Naomba kuwasalimu wapendwa yeye hii ya Tipis, huyo amekuwa ni mshirika wetu. Mungu wa uzima awape amani familia katika jina la Yesu.
Bwana aweze kufariji na aweze kuwatia nguvu na kuwatia moyo kwa jina la Yesu. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi ni Reverend Josephat Jonjo, nimetoka Narok mjini, nahubiri na kanisa linaitwa Christian.
Torome na heshima mbele ya askofu wetu Bishop James. Nimekuja kwa sababu jamii wengi wa watoto wa mwenda zake ni washirika wetu na nina rambirambi za Bishop. Mungu awabariki. Asante. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Minister Sami na hudumu CFF chini ya Reverend Jonjo Francis Ndungu, tunashiriki na yeye. Mungu awape amani.
Okay, Bwana asifiwe. Askofu, wachungaji, viongozi and all protocol observed. Ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Gachiki, nataka kuwapa pole zangu. Jina langu ni Martin Konyangi Muguna, mchungaji na hudumu na kanisa la World Wide Gospel. Bwana awabariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Reverend Peter Kamau na hudumu na Living Water under Apostle Samuel Njuguna. Bwana awape nguvu familia na Bwana hatawaachilia.
Asante, mbarikiwe sana.
Oh, Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor John Macharia na hudumu na kanisa la Hema Gospel Church of God. Wacha niseme familia pole, kwa sababu huyu mzee alikuwa rafiki yangu sana sana sana.
Na tumeondokewa na rafiki, lakini hajaondoka, tutamkuta. Bwana ambariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Michael Nyongesa. Nahudumu katika kanisa la Ushindi Baptist Church pale Narok. Francis ni rafiki yetu, tunafanya naye kazi, tunawapa pole na tumekuja na wenzetu wako hapa, pole, tunafanya nao sekta moja, na tunawaambia kwamba familia, pole sana, Mungu azidi kuwatia nguvu na mbarikiwe.
Asante.
Bwana asifiwe. Kwanza ni poleni sana familia hawa ambaye tumeishi na wao mahali hapa Gachembe, ni madugu zangu. Jambo ambalo ningewatia kwamba uangalika na kwamba uko kwenye
Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ndĩrenda tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ gũtulia kidogo. We tigana na gĩtĩ rĩu, tigana na gĩtĩ. Gũtikagĩe na movement ĩngĩ ona o yothe. Tafadhali, nataka tutulie sisi wote ili tuweze kusikilizana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kabla basi sijatangaza tangazo moja.